Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba Sports Club na Young Africans wote wamesafiri kuelekea nje ya Tanzania. Simba Sports Club wakielekea nchini Angola, Young Africans wakielekea huko nchini Morocco. Tunaenda kuangalia timu zote mbili ambazo Young Africans tayari wako nchini Morocco na Simba Sports Club wameondoka hii leo kuelekea huko nchini Angola. Kipi tukitarajie kwenye michezo ya weekend hii? Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Msamo Hamisi Lusamo, niko na Leopard John. Leopard, hivi Simba ameenda Angola kufanya nini?
Ndio. Wameenda kucheza mechi dhidi ya vijana wa Petro Atletico de Luanda, mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hivi kulikuwa kuna ulazima gani kafu kulazimishana? Hata kama mtu hauna nafasi lazima usafiri, utumie nauli, utumie nguvu, riski.
Lazima ufuate vigezo vya CAF shirikisho.
Na unajua kusafiri ni riski. Yaani unasafiri unajua kabisa huko unakoenda wanaenda, yani sio mashabiki, yani wachezaji, viongozi wote wanajua kabisa Angola wanaenda kuzurura.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo wameona kwenda wanampoteza unajua hizi nafasi zina maana, hizi nafasi zina maana kwenye kuongeza zile pointi kwenye timu husika, kwa maana kila nafasi ambayo unamaliza kwenye kundi inakuwa na pointi yake ambayo unaweza ukaipata.
Sasa ile si ni ya mwisho inajulikana.
Bado hawezi jua, bado ana mechi mbili mkononi na akiwa na pointi moja, akipata pointi 7 akiwa nafasi ya tatu anapata pointi 1.5 ambayo inamuongezea kwenye pointi zake ambazo yuko nazo.
Si anaenda kufungwa huko. Si anaenda kufungwa huko. Si anaenda kupata, anaenda kupigwa huko tena.
Sasa hiyo kufungwa ni future. Sasa hivi tupo bado kwenye wakati wa Simba.
Subiri. Wanne anapata alama ngapi kwenye nchi za CAF?
Wanne anapata kwenye ligi ya mabingwa anapata alama 0.5 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wanne.
Yeah, of course.
Alafu kwenye kombe la shirikisho wanne anapata ngapi?
Anapata 0.5 pia.
Haiwezi kuwa sawa.
Of course kwa sababu
Subiri, subiri. Kwenye ligi ya mabingwa kuwa kuna tofauti na kombe la shirikisho. Sawa. Huku ligi ya mabingwa inawezekana kama sio moja, I think ni moja, alafu atakayekuwa watatu ndo anapata 1.5. Wa kwanza namba, najua namba zake kabisa zile huwa hazitoki hapa. Wa kwanza huwa ni 2.5.
Of course.
Kwa hiyo itakuwa wa kwanza, wa nne ni moja, wa tatu 1.5, wa pili mbili, wa kwanza 2.5. Kwa hiyo Simba wanahangaikia alama moja ndio wanayoitafuta, ambao tayari wameshaipata.
Of course inawasogeza pale ambako walipokaa sasa hivi na kusogea juu kidogo. Lakini by the way inakwenda kuwa ni mechi ambayo inakwenda kutoa mwanya kwa upande wa timu zote mbili, kwa maana Petro wenyewe pia wanachukulia huu mchezo dhidi ya Simba kama ni miongoni mwa mchezo ambao utawatengenezea wao njia kuweza kutinga hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Au nafasi yao iko wazi.
Lakini kwa upande wa Simba wao asilimia 90 ya mashabiki, wapenzi na wanachama wamekwisha ikatia tamaa, kwa maana wameona kabisa jahazi lao linakwenda kuzama. Lakini yeah, of course mia of course bado kuna michezo miwili.
Umesema 90? 100. Yeah.
Of course kwa jinsi kundi lilivyo, nafasi ya Simba inakuwa ngumu, lakini inakwenda kuwa ni mechi ambayo kwanza ni thamani kubwa zaidi kwa Petro, kwa maana Petro bado anachuana na Esperance pamoja na hata Sadio Mane mwenyewe ambaye anaongoza kundi.
Haipo.
Kwa hiyo inakwenda kuwa ni mechi ambayo inakwenda kudecide kabisa kwamba nani ambaye anakwenda kutoa hatima. Compared Esperance anakwenda kucheza na mechi ngumu dhidi ya vijana wa Stade Malien. Unaona jinsi ambavyo walivyokuwa wagumu, wanaongoza kundi kwenye kundi ambalo lina Esperance de Tunis. Kwa hiyo mchezo wa Simba wenyewe Petro ndio ambaye anakwenda kutolea macho zaidi kuliko hata hao Simba wenyewe ambao wao pengine jahazi lao limekwisha zama kabisa na wamesha ona kabisa kwa msimu huu waacha kupoteza. Issue kubwa kwa Simba ni kufocus katika msimu unaofuatia wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi ya ndani wasiboteke, kwa maana nakumbuka Young Africans msimu uliopita waliishia katika hatua ya makundi kwenye hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wakawa mabingwa ya NBC Premier League. Wakati huo Simba alifika mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. So unaona kwenye scenario kama hizi, basi ukijaribu kufeli sehemu moja, angalia sehemu nyingine usije ukafeli. Ndicho ambacho Young Africans walikifanya kwenye msimu uliopita. Waliishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakitolewa na MC Alger, lakini Young Africans hao hao ndio walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, wakawa mabingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, wakawa mabingwa pia wa kombe la Muungano. So unaona ukifeli sehemu moja, jaribu huku pengine uweze kuclear.
Okay, ungelikuwa Steven Barker ambaye bado anaendelea kutafuta ile cream yake ya first 11.
Kikosi ambacho kingeenda kukabiliana na Petro Atletico de Luanda kingekuwa kikosi cha aina gani?
Of course winning team never change kwa sababu bado Simba
Sasa winning team never change kwa timu ambayo haishindi. Sasa Simba haishindi ligi ya mabingwa, winning team never change inatoka wapi?
Of course kile ambacho kina wanadeliver kiwanjani ndicho ambacho mwalimu anakuwa anahitaji zaidi. Kama wachezaji wanafuata mbinu za mwalimu zile ambazo kwenye uwanja wa mazoezi ameweza kuzionyesha, mwalimu hana haja ya kwenda kufanya marekebisho mengine. Though tulishuhudia injuries kwenye mchezo wa mwisho kwa upande wa Yusuf Kagoma, and then kwa upande wa Wilson Nangu ambaye kwa taarifa ambazo tumeziona Yeah, of course kana kwamba amewekewa ile POP kwenye mguu wake.
Kagoma yeye nadhani yuko sawa. Wilson Nangu.
Yeah, of course unaona hapo kuna pengo ambalo mwalimu inabidi achague machaguo mengine, aidha ni Vedastus Masinde ama ni bwana mdogo Ismail Toure.
Ismail Toure. Na Toure ni bwana mdogo kwako.
Tunaona maingizo mapya. Tumeona pacha ambayo ameiweka yeye na Rushine De Reuck kama vile bado hivi haina combination nzuri, so mwalimu atakuwa na kazi ya kufanya ili mradi combination ya De Reuck pamoja na Ismaila Toure iweze kuwa bora, kwa sababu tumeona Toure bado ameonekana kama ana uzito fulani hivi kwenye kufanya maamuzi, so inaweza kuwa ni sehemu ya mwalimu kuingia gharama na kuanza kuseti mipango yake mingine ili mradi waweze kuweka combinations ambayo ina maana. Lakini maeneo mengine yote Simba iko vizuri, and then wanaurejeo wa mtu kama vile Alassane Maodo Kante kwenye kikosi, ana impact kubwa kwenye mchezo uliopita. Tumeona impact yake ambayo aliifanya, alikuwa anaweka pacha yeye na Kagoma ambayo iliwafanya viungo wa Esperance waweze kupata ugumu hasa kipindi cha kwanza, na ndio maana Simba walikuwa bora kwenye huo wakati. So nakwenda kucheza kwenye mechi ambayo kwanza Petro watakuwa wana pressure muda mwingi kuliko hata wao Simba, kwa maana wao ndio watakuwa wana ule uharaka wa kupata matokeo mazuri, kwa maana kundi lilivyo kwa upande wao alipo favorite sana, lakini kwa Simba wao cha kupoteza hawana. Wao ni kucheza tu angalau wafikishe points na kusema kwamba msimu fulani bwana tulipata alama fulani, lakini tulishika nafasi ya mwisho compare na kundi ambavyo lilivyokuwa. Lakini by the way, kwa upande wa Petro wao ndio mechi wanaitaka zaidi kuliko Simba Sports Club kwa sehemu moja ama nyingine.
Petro wao ndio wanaohitaji hii mechi kuliko Simba Sports Club, na hii ni kwa sababu wao ndio wenye nafasi kubwa ya kuadvance kuingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na si Simba Sports Club. Hii ilikuwa ni The Golden Boot. Mimi Lusamu Hamisi Lusamu nilikuwa na Leopard John. Kesho nayo ni siku nyingine.